Ni kwamba kanisa linatunza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye ndoo na majaba yale mandoo makubwa, kinyume cha taratibu za utunzaji wa fedha. Lakini pia uwekaji na utoaji wa fedha nyingi kutoka benki haushirikishi vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya usalama wa fedha na wahusika. Unaenda benki kuchukua pesa nyingi, lakini hatuhusishi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tuliona hiyo pia inaweza ikawa ni tatizo. Askofu Kakobe wakati akizungumza katika ibada tarehe 25 Disemba mwaka 2017 alitoa kauli kwamba yeye ana pesa nyingi kuliko serikali. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tarehe 30 nikawaita hapa nikasema tunaenda kufanya uchunguzi kujiridhisha kuona hiyo kauli ni kweli, ana pesa kuliko serikali. Kwanza nimshukuru Askofu Zakaria Kakobe na wenzake kwa ushirikiano mkubwa ambao walitupatia wakati tunafanya uchunguzi wetu ambao tuliuanza tarehe 31, yani baada ya siku ile tulikutana hapa, kesho yake tulianza uchunguzi. Nashukuru kwa ushirikiano aliotupatia. Tumefanya uchunguzi wetu ili kujiridhisha kuona ile kauli ya kwamba ana pesa kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilikuwa sahihi ama la. Matokeo ya uchunguzi, yani tulichobaini wakati wa uchunguzi wetu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Askofu Zakaria Kakobe hana akaunti wala fedha katika taasisi yoyote ya fedha hapa nchini. Yani hana fedha, hana akaunti kwenye benki kama Zakaria Kakobe as a person. Aidha, uchunguzi ulibaini kuwa Askofu Kakobe ni mmoja wa wasimamizi wakuu wa akaunti za kanisa la Full Gospel Fellowship, yani signatory, miongoni mwa signatories. Hizo akaunti za kanisa ziko katika benki ya NBC na zina jumla kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 132 laki 1 819 pesa za kanisa. Kiasi hicho cha fedha kimetokana na sadaka, zaka na changizo ambazo zinatolewa na waumini wa kanisa tajwa, yaani Full Gospel Fellowship ambalo kiongozi wake ni Askofu Zakaria Kakobe. Hivyo kwa sababu zinatokana na vyanzo hivyo, kwa mujibu wa sheria hazitozwi kodi. Kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu hazitozwi kodi. Pili, tulibaini kwamba kanisa ilikwepa kulipa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 20 laki 834 elfu 843 ambazo zilitokana na uwekezaji katika makampuni ya kuuza mitaji. Hizi ni shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo hizi zilitozwa kodi, kodi yake ikapatikana milioni 20 ambayo nimesema, na kodi hii imelipwa baada ya uchunguzi. Lakini tatu, tulibaini kuwa kampuni inayomilikiwa na watoto wa Askofu Zakaria Kakobe ilikwepa kulipa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 37 laki 280 elfu na 30 ambazo pia zimelipwa baada ya uchunguzi. Kwa hiyo jumla kiasi kilicholipwa kutokana na uchunguzi huu ni shilingi milioni 58 laki 114 elfu 873 pesa za Tanzania. Lakini pia ndugu wanahabari, ilibainika kwamba kanisa halitengenezi hesabu za mapato na matumizi ya fedha, kitu ambacho ni kinyume na katiba ya kanisa pamoja na sheria za usimamizi wa fedha za hapa nchini, hivyo kupelekea matumizi mabaya ya fedha za waumini, kwa sababu hizi fedha ni za waumini, kama vile safari za nje ya nchi ambazo zimeidhinishwa, zimedhaminiwa na kanisa, lakini wanaosafiri ni Askofu Kakobe na familia yake. Vile vile fedha za kanisa zinatumika kujenga nyumba ya mke wa askofu kwa jina lake in person na wala sio kwa jina la kanisa. Kwa hiyo mmiliki atakuwa ni yule mama na wala sio kanisa. Kwa hiyo inaondoa kutoka umiliki wa kanisa. Fedha za kanisa hazitumiki kwa matumizi ya kanisa bali kwa matumizi ya mtu binafsi. Lakini pia wakati uchunguzi unaendelea, ndugu waandishi wa habari, wakati tunaendelea na uchunguzi, tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018 Askofu Kakobe aliandika barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kebehi pamoja na matamshi ya dharau kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali. Ndugu waandishi wa habari, nitoe wito Mamlaka ya Mapato Tanzania, Inatoa wito kwa taasisi zote za dini ambazo zinajihusisha na shughuli zozote za kiuchumi kulipa kodi stahiki na kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kodi. Pili, ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Mapato Tanzania inazitaka taasisi zote za kidini kufuata katiba zao, ikiwa ni pamoja na kutengeneza hesabu za mapato na matumizi, yani financial statements kwa Kiingereza, ambazo wahasibu wanaelewa kwamba inatengeneza mapato na matumizi kuonyesha unatumiaje hizi pesa. Ile ndio ripoti inaonyesha kwamba unatumiaje hizi pesa ambazo umedhaminiwa na watu wengine kuziangalia umezitumiaje.